Mtazamaji wa Alkas TV, karibu kwenye Set Play. Tuko mtaani, tunaendelea kupata maoni mbalimbali kuhusiana na masuala ya kimichezo. Leo tunaenda kuzungumzia specifically kikosi cha Simba Sports Club ambapo hapo jana walishuka dimbani kukabiliana na timu ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa KMC Complex na Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na matokeo ya ushindi wa bao 1-0. Nini kilitokea kwenye mchezo ule? Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club hawakuridhishwa na performance ya baadhi ya wachezaji. Hilo ndilo kubwa tutakalolizungumzia kwa siku ya leo. Niko na mwamba hapa, yeye atajitambulisha jina lake na tutaanza kuulizana swali moja baada ya jingine juu ya kile kilichojiri kwenye mchezo hapo jana. Habari yako?
Salama.
Majina yako?
Mimi naitwa Emmanuel Ambilikile aka Ambinenga.
Ambinenga. Moja kati ya vitu ambavyo watu wa Mbeya wanasifika navyo ni watu fulani hivyo wamenyooka sana. Sijajua hapa itakuwaje, lakini ni watu fulani hivyo walionyooka. Tuanze kumzungumzia Anicet Oura, no, Libasse Gueye. Baadhi ya mashabiki wa Simba na ambao na wewe naamini ni mshabiki wa Simba hawaridhishwi na namna ambavyo wanavyocheza, wakisema kwamba ni mchoyo, hatoi pasi kwa wakati, haachii mpira kwenye wakati ule ambao anapaswa kuachia mpira. Wewe unaliona kwake hili jambo?
Possibly Libasse Gueye ni mchezaji mzuri, lakini nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa kuadapti. Kwanza unatakiwa ujue kwamba ligi yetu ina matumizi makubwa ya nguvu. Jambo ambalo lina mkosti sana Libasse Gueye ni kujaribu kukaa na mpira kwa muda mrefu. Ukianza kuangalia toka awali wachezaji wengi ambao wamekuja katika ligi yetu na kushaini ni wale wachezaji ambao kama ni kudribble ana dribble ya kwanza tayari ameshatoa pasi. Sasa ile hali ya yeye kukaa na mpira kwa muda mrefu imekuwa ikimgharimu kwa namna moja au nyingine, lakini generally ni mchezaji mzuri.
Ni kweli anaiathiri Simba kupata matokeo haraka au kupata matokeo mapema?
Ya, hiyo iko wazi kabisa. Ni kweli anaiathiri Simba kwa sababu kwanza yupo katika kipindi cha kuadapti ili aweze kuendana na kasi ya ligi na namna ilivyo na ile hali ya yeye kuendelea kung'ang'ania mpira, na kama nilivyokuambia awali kwamba ligi yetu ina matumizi makubwa ya nguvu. Kwa hiyo anakutana na kashikashi za hapa na pale, na mara nyingi mipira mingi kama umeangalia upande wa Simba mingi inaishia katika kuwa ni throw in, mipira ya kurushwa. Lakini jambo ambalo angekuwa quick katika kutoa mpira mapema, yamkini ile hali isingeweza kutokea. Kwa hiyo naweza nikazungumza kwa namna moja.
Nani anapaswa kuwajibika, yeye Libasse Gueye au mwalimu Steven Barker ambaye ndiye mwenye jukumu kubwa la kumwelekeza ni kitu gani anapaswa kufanya anapokuwa kwenye mazingira fulani ya uwanja?
Kwanza nafikiri Steve Barker naye pia bado ni mgeni. Steve Barker always yeye ni kocha na nafikiri kazi ya kocha ni kutoa system ambayo wachezaji wanakwenda kuikamilisha ile system. Nafikiri wachezaji hawa wageni wa Simba, yeye Libasse Gueye na wenzake wengi ambao wanaonekana ni wageni katika ligi yetu. Jambo la kwanza ambalo Simba watakiwa waambie ni kwamba ligi yetu ina matumizi makubwa ya nguvu ili waweze kubadilika katika eneo hilo, kwa maana ya kwamba tumekuwa na mifano ya wachezaji wengi wazuri tu wazuri. Unamkumbuka mtoto mmoja hivi alikujaga Yanga miaka ya nyuma kidogo hapa, alikuwa anaitwa nani? Kalinyo, somebody Kali. Ukimwangalia mchezaji bonge ya mchezaji, lakini matumizi ya nguvu ile fitness yake level ilikuwa iko chini sana kuendana na kasi ya ligi yetu. Lakini wewe Kalinyo ukimtoa hapa Tanzania ukampeleka ligi zingine ambazo zina utaka sana, yani wanao mwingi, anashaini na hata hivi mpaka leo bado ni mchezaji muhimu katika kikosi cha Petro de Atletico nafikiri.
Okay, tuachane na Libasse Gueye. Kuna mchezaji mwingine ambaye amekuwa akizungumzwa sana. Huyu si mwingine ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu huu ni msimu wake wa pili kama sikosei, kama sio wa pili, msimu wa pili na nusu unaenda kumalizika, lakini amekuwa naye akikumbwa na scenario hiyo hiyo ya kwamba naye anachelewesha mpira, anachelewesha mashambulizi, anao kwa kiwango ambacho pia na yeye anaiathiri timu. Huyu naye excuse yake itakuwa ipi? Kwa sababu yeye ni msimu zaidi ya mmoja. Libasse Gueye ndo anaelekea kumaliza miezi 6 ya kwanza, lakini Elie Mpanzu anaenda kumaliza mwaka wake wa pili alikiwa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kitu gani ambacho anakikosea Elie Mpanzu?
Kama ulivyosema awali kwamba sisi watu wa Mbeya huwa tumenyoka. Kiukweli tu niseme Elie Mpanzu ni mbinafsi sana, ni mbinafsi, na nafikiri hii inaweza ikawa imesababishwa na kuna scenario ambayo ilitokea hapa nyuma. Kuna kipindi kulikuwa na kashikashi za hapa na pale, mara ana mapenzi sijui na huku na huku. Kulikuwa na mambo mengi sana yaliyokuwa yanazungumzwa juu yake. Nafikiri ni kama anajaribu kuapprove watu wrong, na anaona namna pekee ya yeye kurudi kwenye headlines na kuonekanika anafanya ni lazima kwenye score sheet aonekane. Yaani kama Simba imescore magoli matatu basi na yeye awemo kama sehemu ya kurudi. Kwa hiyo wakati anaendelea kupambana hivyo ndivyo anavyozidi kuigharimu timu. Kwa hivyo siku za karibuni kiukweli amekuwa mbinafsi katika mazingira ambayo unategemea atoe pasi, anapiga. Katika mazingira ya kupiga anajikuta ndo anatoa pasi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anaigharimu timu. Tukitrace hata mchezo wa jana, nafikiri Simba hakupaswa kutoka na ushindi finyu kama ule wa goli yani wa goli moja.
Wa pressure, yani mlishinda lakini mmechoka vibaya mno.
Nafikiri haikuwa vile. Yaani ile kitaalamu wanasema jini katoka ila mganga yuko hoi.
Hoi.
Sasa lakini ukiangalia na hata kama tungepata matokeo ya namna yoyote negative kwa maana ya draw au kufungwa, moja kwa moja alikuwa hawezi kukosa katika kapu la lawama. Moja kwa moja lawama nyingi zilikuwa zinamwangukia yeye. Kwa hiyo naweza nikamzungumza hivyo ni kwamba kama na watu wa karibu wamshauri kwamba hata asipoonekana yeye katika score sheet, ili mradi Simba imepata matokeo positive, bado ataendelea kuzungumza kwa mazuri.
Ndio.
Asijiangalie kwanza yeye, Simba kwanza pale. Kila mtu anayefanya kazi pale, tunachoangalia Simba kwanza, alafu mambo mengine yanafuata baadaye.
Hivi wakati ule anazungumzwa kwamba Elie Mpanzu ni mshabiki wa Yanga, Elie Mpanzu hivi, Elie Mpanzu vile, kwa kuna tetesi kwamba anaweza akaondoka, amegaili maisha ndani ya Simba hayafurahii. Ninyi washabiki wa Simba iliwasumbua sana?
Hapana, haikutusumbua kwa sababu kiukweli tu Elie Mpanzu toka amewasili katika kikosi cha Simba bado hajawahi kuwa mchezaji tegemezi wa kiwango hicho, kwamba ni mchezaji ambaye ukiwa naye kweli ana faida, lakini pia hata usipokuwa naye ni sawa tu. Hajawahi kuwa tegemezi wa kiwango hicho. Kama aliondoka Chama, mchezaji ambaye alikuwa ndo kila kitu, na hatimaye akazunguka katika mali.
Mkasema ni mzee,
Ni kweli ni mzee, sema Chama umri wake unanyumbulika kulingana na matukio.
ila sasa hivi kawa kijana.
Chama umri wake unanyumbulika. Chama leo hii amerudi ni kijana wa miaka 19, na kama ataendelea hivi huenda mpaka mwakani akarudi akawa under 17, akarudi akawa.
17.
Kwa hiyo Chama ananyumbulika kulingana na nini. Kule Yanga kweli alikuwa anazeeka. Kule Yanga unaona Faisal kuna kipindi alikuwa anakula ugali na sukari, unategemea Chama mazingira kama yale ingekuweje?
Kwa hiyo inawezekana Chama alikutana na mazingira magumu kuliko Faisal.
Chama alikutana na mazingira magumu kule. Wale wachezaji professional wana siri kubwa, huwa wasemi baadhi ya mambo. Chama ameenda RS Berkane wakawa wanampa tende, alalie tende, mtu ambaye alizoea kula wali maharage usiku, unampa alalie tende. Si yule alirudi. Aliporudi si akakiwasha, kaenda Yanga. Kwa hiyo Chama ni kama na DNA na Simba. Umri unazidi kupungua, umri unazidi kupungua, na kama ataendelea kufanya hivi miaka 5 mbele anaweza akawa na miaka 15, 14.
Kwa hiyo unachokimaanisha wewe, viongozi wa Simba waangalie utaratibu wa kumpa walau miaka 4 5 ili aendelee kuwepo kwenye kikosi cha Simba.
Wampe hata kama miaka 7 awepo tu Simba.
Sasa hivi ana 34.
Wampe awepo Simba. Akimaliza Simba pale ataendelea kutrain, ataendelea kufuatilia kozi za ukocha. Akitoka pale atapewa majukumu mengine, ataingia katika technical staff. Yaani kwa namna yoyote Chama na ni Chama na Simba na Simba na Chama.
Wakati anaondoka, ninyi mlisema Chama ni Yuda, Chama amesaliti Simba, Chama hafai, amepoteza legacy ambayo aliitengeneza kwenye kikosi cha Simba. Yaani hayo unayozungumza leo ni nini kimetokea?
Yale yote tuliyokuwa tunayazungumza kwa wakati ule, sio kwamba tulikuwa tunazungumza kitu ambacho hatukijui. Sisi tulimtuma kule yule, sio kwamba alikwenda tu. Yule alikwenda kwenda kuiba mbinu za kivita.
Mlimtuma
Na ndio maana unaona toka amerejea, sisi tungejua wapi kwamba wale bwana hawatakiwi kugusa mpira kukitokea penalty? Haya tungeyajua wapi?
Kwa hiyo Chama ndo alivujisha siri.
Yaani bila Chama kwenda kule, ndio maana mimi napenda hata kama unamtaka mwingine aende. Aende kule. Bila Chama kwenda kule, sisi tungewafunga wale mabwana. Sisi tungejulia wapi kwamba hutakiwi kuugusa mpira? Kipa wao hataki kuugusa mpira. Tumezoea tunawapa mpira, mwisho wa siku unawekwa. Mchezaji anapiga amekosa, tunaonekana hatujui. Chama ametusaidia mambo mengi kule. Kwa hiyo Kama kuna mwingine tena wanamtaka aende,
Wanamtaka Rushine De Reuck.
Aende
Kabisa, yani Rushine De Reuck aondoke ndani ya Simba aende.
Aende, ili mradi akatumikie mkataba wake wa mwaka mmoja, aje atuletee sasa na siri za eneo lao la ulinzi wanafanya fanyeje, warudi kiasi cha kwamba mwisho wa mwaka wanakuta wameruhusu magoli machache. Wao wanazipata vipi zile clean sheet? Ili hili liwezekane, Rushine aende kule akashare nao, kama ni bathroom, kama ni dining room, kama ni nini, lakini anaandika tu, anaandika mwaka mmoja ukiisha akirudi huku, na sisi tutakuwa na Simba kama Yanga ile ambayo haiwezi kuruhusu magoli.
Tuende tukamwangalie Ino Jospin Loemba. Ni mchezaji mzuri sana kwa kumtazama, ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya mambo makubwa sana uwanjani, lakini moja kati ya vitu ambavyo watu wengi hawaridhishwi navyo ni namna ambavyo anakuwa anacheza kwa kugusagusa, yani it's as if hayuko comfortable uwanjani. Wewe Ino Loemba unamzungumziaje hapa?
Ino Loemba bonge moja ya player, lakini nafikiri uongozi wanatakiwa waangalie kwa namna ya mechi kadhaa ambazo nimemwangalia Ino Loemba, ni kama mtu ambaye anaenjoy sana kucheza eneo la namba 10 kuliko namba 8. Sasa ukiangalia katika kikosi cha Simba ni kama eneo namba 10 ni kama beacon, ni eneo ambalo tayari kuna ufalme pale upo. Nafikiri siombei, lakini kama kuna siku lolote inaweza ikatokea kwa Chama kwamba labda mwalimu akaamua kwamba nianze na Ino Jospin Loemba katika eneo la namba 10, na mimi naweza akatupa kitu kilicho bora zaidi. Yaani sijafuatilia sana kutrace huko alikotoka kwa Chama, lakini ukimwangalia ni mtu ambaye ni kama anajaribu, yani anaenjoy sana kucheza katika eneo la namba 10, lakini toka amefika Simba mara anakwenda pembeni, mara anakwenda anacheza eneo la box to box midfielder. Na nafikiri kwa kifupi naweza nikamzungumzia hivi, lakini ni moja kati ya mchezaji mzuri sana. Nafikiri na yeye bado anaasiliwa na mazingira ya ugeni na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini naweza sema ni promising player, yani ni mchezaji ambaye yani hatuwezi tukamkatia tamaa, hatuwezi tukazungumza chochote kwa sasa hivi tu. Nafikiri muda utaongea.
Ameanza kuhusishwa kuondoka ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, wakisema uongozi unaona kuna haja ya kuleta mchezaji mwingine kwenye nafasi yake kwa sababu zile namba ziko limited. Wewe unaona ni sahihi Loemba kuondoka ndani ya Simba?
Kama kuna kitu ambacho viongozi watakuwa wametukosea ni haya maingizo mapya yote ya dirisha dogo, hatupaswi kuachia hata mchezaji mmoja.
Mpaka Tanja Kasali hatakiwi kuondoka.
Kwa hapana, kwa Ntanja yeye mwenyewe tu kwanza, na unaona kabisa yuko mguu ndani mguu nje. Tanja Kasali yeye mwenyewe anafahamu kabisa Yeye mwenyewe anafahamu kabisa.
kwamba anapaswa kuondoka.
Kwa sababu wewe mwenyewe wanasema mchezaji ukiwa ndani ukiona kipa mwenzio anapasha nje, maanake anayetoka sio beki, ni kipa. Sasa yale mazingira tu ya Pimpin Kamara hayumo kwa kikosi, lakini yuko kila siku, wanaenda Arusha wako naye, wanaenda Zanzibar wako naye. Wewe unafikiri hapo nini kinakuja akilini mwako? Alafu unaona unaweza ukaonyeshwa hata video za mwenzako, mapenalty yale mapenalty yale zidi ya Al Masry, Simba wanatoboa nusu fainali kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Alafu na wewe magoli yale unatunguliwa na kina Mashinga. Yani ye mwenyewe nafikiri anafahamu, ameshajiandaa kisaikolojia. Huenda hata hivi tunavyozungumza atakuwa anavaa nguo zake chache tu, nyingi ziko kwenye begi.
Okay, hebu tu kidogo sana, nafasi ya ubingwa kwa Simba unaiona wapi?
Bado ipo.
Young Africans wanawazidi alama 2.
Yaani kama naiweza nikaiweka kwenye asilimia, naweza kusema ni 30 kwa 70. Kwa maana kama asingekuwa Young Africa ambaye yuko pale juu kwa alama 2, labda let's say angekuwa Azam, angekuwa timu nyingine yoyote ile. Kwa namna ya ligi yetu ilivyo, ubingwa kwa Simba nilikuwa naweka labda asilimia 95 kwa 5 ile. Lakini kwa sababu aliyoko pale ni Young Africans ambaye ni timu yenye karakta zinazofanana na sisi kwa kila kitu. Karibu kila kona unayopita na Young pia anaweza akapita huko. Basi kwa sababu tu, yani hapa sasa tumwachie mpangaji, labda ni Mungu kama amepanga tuwe sisi. Ndio maana naweza kusema nikiiweka katika asilimia, naweza ikaweka Simba naweza ikampa asilimia 30, Yanga ikampa asilimia 70 kwa sababu ya Yanga. Lakini ingekuwa timu nyingine yoyote ile tofauti na Yanga, basi ingekuwa nasema mpaka dakika hii labda Simba ni asilimia 95, hiyo timu ni asilimia 5.
Eh bwana, Young Africans wamepewa alama 70, Simba alama 30 kwa maana zile asilimia za kutoa ubingwa wa NBC Premier League. Lusamo Hamisi Lusamo ndio jina langu, niko kitaani nazungumzia masuala ya michezo. Hii ni The Set Play, endelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, pia kutufuatilia kwenye mitandao ya Instagram, Facebook, X na TikTok. Huko kote tunatumia Alkas TV. Till next time.